TV bado inapata kuongea na watu mbalimbali. Hapa nimekutana na sister moja katupia uzi wa Juve, ngoja tumsikilie kwanza. Sister, mambo?
Poa, vipi?
Bomba, wanakuita nani? Hebu jitambulishe watu wakujue.
Kwa majina naitwa Neema Ali, ni naibu waziri kitivo cha elimu wa michezo, kitivo cha elimu.
Okay, naibu waziri wa nini? Okay. E bwana, tupo na naibu waziri wa michezo na burudani anaitwa Damkushi, si ndo tunamjuaga hivyo. Nataka tu tujue vitu vichache na nimekuona upo kwenye netball. Nataka kujua kwanza mpaka sasa hivi matokeo yapoje au upande upi ambao uko vizuri sana kati ya first year na continuous.
Mpambano ni mkali. Lakini mpaka sasa hivi tuko mapumziko. Continuous wanaonekana kwamba wako mbele zaidi kwa baadhi, kwa renji chache. Yeah. Kwa hiyo bado wanaongoza continuous.
Yeah.
Lakini labda tukisharudi mara ya pili mambo yanaweza kubadilika.
Yeah, mimi na wewe wote ni finalist. Mimi toka nimefika kwenye college sijai kuona bonanza kama la leo. Yaani limeinclude michezo yote. Hebu niambie siri ya kama wizara, kwa sababu wewe ni naibu waziri. Hebu niambie kwenye wizara mliwaza nini mpaka mmekuja na vitu tofauti mwaka huu?
Yaani kikubwa ni kwamba kujifunza kutokana na makosa, na kama sio makosa kujifunza pale ambapo wenzenu wameachia, nyinyi muongeze. Sio, yani uongozi ni kufanya ubunifu, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba kila siku unafanya kile kile kilichokuwepo. Kwa hiyo ni lazima uongeze vitu vingine, na ndio maana leo unaona tumeweka michezo yote, michezo yote na zawadi, kila kitu kinaenda poa.
Yeah. Mshindi wako anapata nini kwenye netball?
Mshindi wa kwanza anapata mbuzi.
Eh bwana da.
Yeah.
Eh bwana, basi atakayeshinda kwenye kumchinja mbuzi naomba niwepo.
Kama kawaida unakaribishwa.
Pamoja sana bwana, huyu ni Naima Mkushi, ni naibu waziri wa michezo na burudani hapa College of Education.
Yeah.
Sogea, mzaribu kote, mzaribu kote, sogea kwanza. Sogea, sogea, mzaribu. Sogea kwanza, mzaribu kote. Mzee, bwana, sogea, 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 sogea. Kamera hizi huku. Sogea, yaani wewe sogea.
Nataka mwacha pite huyu.
Wazee, wazee, kamera hizi washikaji tunatangaza matangazo samani kidogo one time.
Ya mtazamaji wa Udom CoEd TV, bwana, kama kawaida hapa ni Imasadala balozi wa Mvumi. Nimekutana na viongozi wa serikali ya wanafunzi at the College of Education. Bwana, watazamaji wa Udom CoEd TV inabidi wakujue unaitwa nani na una nyadhifa ipi?
Ya, ni kweli mimi kwa jina naitwa Sufian Hasani, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, lakini pia vile vile ni waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi UDOSO.
Haya bwana, hongera sana kwa kuwa kwanza waziri mkuu.
Nashukuru sana.
Ya, bwana, leo tumeona kuna First Year Bonanza.
Naam.
Nilikuwa nataka niambie tu kwa upande wako mchezo upi ambao umekuvutia zaidi kati ya yote ambayo inafanywa hapa?
Kiukweli michezo yote imefanyika vizuri, lakini football imevutia zaidi.
Okay.
Lakini mwanzoni kabisa wakati wanaanza game pia vile first year umeonekana kuwa na nguvu sana, lakini mwisho wa siku baadaye umeweza kulegea.
Okay.
Continuous umeweza kufanya vizuri kwa sababu pia vile vile nahisi wamezoea.
Yeah.
First year nahisi ni ugeni tu, lakini pia vile vile uko vizuri. Kwa hiyo mchezo ambao umekaa vizuri, umenivutia vizuri.
Okay. Yeah, shukrani sana the Prime Minister of UDOSO.
Ya, asante sana.
Bless sana. Ni makamu wa serikali ya wanafunzi anaitwa Mr. Joshua Zedi, naye tumsikie kidogo ana yapi ya kuongea na wananchi wa CoED. Kaka, habari?
Salama, hali vipi?
Aise safi, kwema?
Safi hali.
Aise safi. Unaweza ukajitambulisha pia wewe ni nani na cheo chako ni kipi?
Kwa majina naitwa Joseph Joshua Zedi, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu BDPPM, pia ni makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi UDOSO CoED.
Okay. Ya, bwana, bado tupo uwanjani hapa lakini tulikuwa tunataka kujua machache kutoka kwako. Tumeona kuna michezo mbalimbali katika bonanza la mwaka wa kwanza. Kuna kitu kinafanyika, sorry. Tunaendelea hivyo hivyo.
Wote tuko finalist, mimi na wewe tuko finalist, lakini toka nafika hapa mimi sijawahi kuona bonanza la mwaka wa kwanza likafanyika kama la leo.
Kweli.
Nataka uniambie kama wewe makamu wa rais, kitu gani kimewasukuma mpaka kufanya hivi? Maana nimeona michezo yote imehusika tofauti na miaka mingine waka kuna mchezo mmoja tu wa football.
Na ni kweli kweli, lakini tunavyojua uongozi, unapokuwa kiongozi lazima ujifunze kutokana na makosa.
Yeah.
Lakini lazima ujifunze kulingana na matukio ambayo wenzako walishayafanya. Tunajua michezo sio mpira wa miguu tu, ipo michezo ya aina nyingi. Tumeburudika hapa na watu wanakula, wanashindania kula.
Yeah.
Lakini pia tunaamini mbali na mpira wa miguu kuna mpira wa pete, kuna volleyball.
Okay.
Hatuna vipaji vya watu wanaocheza mpira tu. Tuna vipaji vya watu wengi.
Okay.
Umeona Temino hapa naimba. Ni kipaji hicho.
Yeah, nimeona. Yeah, kweli.
Sio kwamba kuja kusomea ualimu haimaanishi kwamba ndo tayari mtu amepoteza talenti yake.
Sawa sawa.
Ualimu ni fani ya kusomea, lakini kuna kipaji ambacho kila mtu anazaliwa nacho.
Una neno gani la mwisho kwa wanaCoed wote wanaokutazama sasa hivi kwenye Udom CoEd TV?
Neno langu la mwisho ni kwamba tuendelee kuishi kwa amani, utulivu, ili tuweze kutimiza ndoto zetu.
Yeah.
Na mimi naamini hatupo chuoni kwa ajili ya kusoma tu. Kuna extra curriculum, kuna shughuli nyingine ambazo ziko nje ya mtaala.
Yeah. Yeah.
Kwa burudani ni sehemu ya maisha, michezo ni sehemu ya maisha. Tuzikuze talenti zetu kupitia bonanza kama hizi. Asanteni.
Asante sana. Poa poa.
Timu kanda la ndizi, timu mziwanda, timu wagumu, timu kalidi kubanda, timu dia gambe, timu kazi kifanya, timu naga tindo, timu yangu ni yangu. Nakatambua timu nyeusi, timu yoyote. Timu Lei, nikinywa sana maji nitajiunga na timu Lei. Hata wakiti mapepe nitatue kama upo milele, ng'ang'ania mpaka wote mapembe, danga danga mapele kwa makulubembe, mwenzako nimechoka kula sembe. Yeah. Twende. Mimi na demu wa afterman tuwe ndani kabisa, wajinga jinga wana tuna mapele, kumbe majoka kibisa. Mimi mwenyewe nataka do kana kugiza, siwezi kukaa kizembe, tazidi kimujiza. Mabisho wanawinda chura kama sungu sungu kwa kidaka, kuwapeta bila chapaa, sisi pete hiyo ile maka. Bado na maslahi wale wanaopenda vitonga, under 8 wala azijua kitanga. Jaribu kisaki michongo lakini bado bado inagoma. Nimegundua
Geuzia kwa huku, geukia kona.
na mapiga walichotaka ni
Oh, mimi naua hapa wewe. Bwana, hapa nipo na mwaka wa kwanza, wapo watatu, boys wawili na msichana mmoja. Kwa sababu leo ni first year bonanza, kwa nataka tujue kutoka kwao kitu gani ambacho kimewavutia na kadhalika. Tuanze na msichana, atajitambulisha, anaitwa nani? Sister, habari?
Nzuri, vipi?
Pomba, uko poa?
Niko poa.
Wanakuita nani wewe?
Mimi unaniita Christensia lakini ninalojulikana zaidi Nana Dimpoz MC.
Anajiita Nana Dimples, bedi gani wewe?
Yeah, mi bedi Spain.
Ah, bedi Speni.
Yeah.
Speni Speni.
Spain hiyo imesha change, tumetoka kwenye Spain tuko kwenye Spain sasa hivi.
Ah, okay.
Ehe.
Ya bwana, leo wewe ulikuwa kwenye mchezo gani? Maana leo tumeona kuna volleyball, kuna netball, kuna basket, kuna football. Wewe ulikuwa wapi?
Kama unavyoniona na jezi yangu yani.
Mkapu ongo. Na nakubali sana.
Ehe. Mwendo wa kikapu.
Mimi mwenyewe namkubali, kuna mchezaji mmoja anaitwa Steph Curry anatokea Golden State Warriors.
Yaani
Namkubali sana yule mnyama kwa kutupia. Sijajua unapenda timu gani kwa mbele, mchezaji ambaye unamkubali wa basket.
kwa mdada nampenda Candace Parker.
Yeah, kwa mdada. Ah, okay. Yeah.
Ehe. Alafu kwa kaka sasa Stephen Curry.
Okay, da, big up sana.
Yeah.
Sasa tuje katika kitu cha msingi sana. Serikali ya wanafunzi imeandaa hii hapa issue kwa ajili ya mwaka wa kwanza.
Yeah.
Labda ulikuwa na neno gani kwa kubless kama serikali, unawaambia nini kwa hicho walichokifanya leo?
Kwanza kabisa nawashukuru, maana kati ya vitu ambavyo vinasaidia kujenga afya ya mwanafunzi ni michezo.
Yeah. Okay.
Hakuna kitu kinajenga afya ya mwanafunzi kama michezo. Kwanza michezo inakufanya akili inakuwa active.
Yeah.
Unaweza ukathink yani deeply, maana unakuwa ukiwa unakula tu kitabu kila siku kichwa kina stuck.
Yeah, okay.
Kwa hiyo tunawashukuru sana uongozi wa UDOSO pamoja na Wizara ya Michezo kwa walivyotufanyia hivi, yani big blessing.
Au sio? Okay. Okay, da, safi sana.
Yeah.
Bro, hapo unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Faustin Lucas.
Faustino Lucas, uko bedi gani?
Niko Bedi Spain.
Tupo na michezo mbalimbali. Mwenzetu alikuwa upande wa basket, sijajua kwa nyinyi mlikuwa kwenye mchezo gani ambao ulikuwa mme be focus nao.
Kiukweli kwangu mimi kwa mchezo nilionao nimeona kwa hapa sijaupata.
Yeah.
Niko katika masuala zima ya menu na nini.
Ah.
Yaani kwa body morphology ya kwangu
Menu ilikuwepo pale, walishindana half time. Walikuwa wanashindana kula, alikuwepo first year na continuous. Na first year ndo aliyeshinda.
naona sikuhudhuria, ila Kwa body morphology ya kwangu unaweza kabisa kwamba anakula kidogo, ila mimi Microsoft body ndani hapa ndani kwa ndani.
Umetisha sana mzee. Oh, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kwenga Pius Sabato hapa. Siara mwenyewe Abedi Spain.
Ah, wewe ndo Siara kabisa.
Siara mwenyewe baba mwenyewe.
Class representative.
Yaani hamna shida hapo.
Eh bwana, da umetisha sana. Unawamudu vipi watu wa Bedi Spain?
Ah, yani watu wa Bedi Spain furu maishara, furu manini, yani mzuka tu kama kawa, wasipoelewa maneno na twanga maishara ya kutosha.
Au sio? Ah, kwa mfano unachosomea kwamba ilikuwa ni dream yako kuja kusomea Spain au ndo umekuja tu hapa ikabidi uanze kusomea?
Yani unaposoma Spain, kwanza kabisa kinachohitajika ni wito. Sababu tunaenda kusaidia jamii. Ni tofauti na walimu wa kawaida. Umeona? Sisi ni tofauti na walimu wa kawaida kwa sababu unapojitolea kwenda kumfundisha mtu asiyesikia, mtu asiyeona, ni kwanza kabisa umetenda hata kitu kizuri kwa Mwenyezi Mungu. Sababu ile unakuwa umejitolea kitu kwa ajili ya kusaidia jamii ambayo ilikuwa imetengwa. Jamii ambayo ilikuwa imetengwa, lakini sisi tumeamua kujitolea kwenda kuisaidia. Kwa hiyo sisi ni zaidi ya walimu. Sisi ni walimu kama Yesu mwenyewe alivyokuwa mwalimu akawa anaitwa mwalimu, akawaponya wale. Sisi hatuna uwezo wa kuwaponya, tuna uwezo wa kuwapa maarifa.
Umetisha, umetisha, umetisha. Eh bwana, huyu hapa ana deserve kuwa Siara, mwenyewe nimekubali madini yake. Yeah.
Mambo yote
Yeah. Sasa kwa pamoja nataka tufanye hivi. Tuseme subscribe Udom CoEd TV. Subscribe Udom CoEd. Mmeshaimeza tayari?
Yes.
Haya.
TV.
Yeah, Udom CoEd TV.
Yes.
1 2 3. Subscribe Udom CoEd TV.
Nataka tupige freestyle au sio? Kwa hiyo tunatulia, tunasikiliza hizi party zilizoenda shule. Hiyo hapo tunaanza namna hii. Je, tutulie wanangu. Je, pesa hiyo amekuja hapa uwanjani wakaleta za kipiga kuna wani kwa mtindo tukamwagiza na uwani kuna
Kwa huku ingekuwa kitu.
Tunaona studio napiga kenge au ni wajinga kukosa mchezo kenge.
So poa.
91 mistari nataka namba.
Atamkaribisha makamu wa rais. Mheshimiwa, karibu sana.
Sama, naomba ushike na hii. Naomba ushike na hii. Yaani usishike zote mbili. Ah, poa. Ah. Usikae mbali sasa. Kae kule. Eh, of course, of course.
Wana CoEd oye! Na furaha, lakini pia vile vile nipende kuwapongeza wote ambao wameweza kushiriki katika bonanza hili la Welcome First Year.
Poa, sorry, sorry.
Natumai tulikuwa na majonzi, lakini kidogo angalau sasa hivi kidogo tumekaa vizuri. Sitakuwa na mengi sana ya kusema, niwashukuruni sana. Nipende pia vile vile kumkaribisha makamu aweze kugawa zawadi kulingana na muda. Asanteni sana.
Safi. Jamani, nisiwapotezee muda sana. Napenda kuwapongeza wote walioshiriki katika michezo hii. Niwapongeze wote mliofika uwanjani. Niwapongeze washindi wote kwa sababu naona michezo yote walioshinda ni continuous. Sasa sijui first year
Oya, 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 oya.
Kwenye kula first year ameongoza.
Akimaliza chukua hiyo mic ya ujuzi ilete huko.
Kwa hiyo niwapongeze na bila kupoteza muda
Tunatengeneza content mbili, akimaliza chukua mic ya ujuzi ilete huko.
Ili tuweze kukomboa muda na kwenda sehemu husika tukapate burudani zaidi.
Akishuka tu
Asanteni. Naitwa Joshua Zeri Joseph, makamu wa rais.
Haya. Basi tumpigie makofi sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kabla tujaendelea ndugu zangu, mmesikia taarifa za muziki, si ndio? Wangapi wanataka kucheza muziki?
Au kuna mtu anataka kucheza mziki? Sasa kwa taarifa ambazo nimeambiwa DJ wangu kwamba ile pesa ambayo tuliyokuwa nayo kwa sasa ndo mwisho wake umeishia hapa. Kwa hiyo hatuna pesa ya nini? Ya mziki. Lakini napenda kuona uongozi mzima wa serikali ya wanafunzi wako hapa, walichaguliwa kwa ajili yenu na wako kwa ajili ya kutumikieni nyinyi. Sasa sidhani kama watatuangusha katika swala zima la mziki. Jamani, pigeni kelele. Imeisha hiyo.
Volleyball mjiandae, basket pia mjiandae. Haya, continuous yao wameweza kushinda neti, msogea hapo mweze kuchukua zawadi. Wote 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 wote. Twende twende twende. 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 Haya, tukoe muda sasa, DJ kamatia, DJ kamatia. DJ kamatia. Sogea mchukue mbuzi wenu sasa, tuokoe muda. Haya, hao ndo washindi wa mchezo wa leo kwa upande wa netball. Wadada continuous hawa wameweza kujinyakulia mbuzi huyo mzuri kabisa mkubwa, tutaweza kumula vizuri, au sio? Haya, tayari imeisha hiyo. Basi ondoka na mbuzi wao. Haya, upande wa volleyball pia continuous pia ameweza kushinda. Haya, pokeeni na mbuzi wenu hapa, pokeni, tuokoe muda, tuokoe muda. Haya, tayari ndio wanaondoka kwa upande wa volleyball. Haya, wale washindi wa volleyball. Volleyball, mko wapi volleyball? Haya sasa, volleyball anakuja, volleyball anakuja. Haya, volleyball anakuja hivyo. Haya.
Wape mziki watoke basi.
Mbuzi ya ngati hiyo, mbuzi ya ngati. Haya, volleyball shinda volleyball. Makofi kwa continuous wewe. Continuous pia wamejishindia mbuzi wao kama unavyoona. Wow, what a day. Imeisha hiyo. Haya, wanapokea mkono mzuri kabisa kutoka kwa viongozi wetu wa UDOSO. Haya.
Waza.
Haya. Kwa upande wa basketball, chifu. Haya, washindi wa basket mnaomba msogee hapo mchukue mbuzi wenu.
Continuous yao.
Continue wazee upande wa basket wako wapi?
Vikapu 79 kwa 59.
Wa basket wapi kwa jamani? Haya, kabakia nani sasa?
Huyo anaenda naye wapi huyo?
Haya sasa kapteni sogea hapo. Sasa.
Yes, shika studio. Huyo mshindi wa zoezi zima la ulaji wa wali. Mwaka wa kwanza. Ndio mchezo pekee ambao mwaka wa kwanza wameshinda huo.
Haya, makofi kwao. Haya. Basi
Naongeza wali mwingine hiyo.
watume mic katika.
Ya bwana, na huu ndo mwisho wa matukio yote ambayo yalikuwa na luka hapa uwanjani leo. Of course tunajua kwamba ilikuwa ni First Year Bonanza na matukio yote yatapatikana hapa hapa kama ulivyoona, na siku zote event yote hapa CoEd ikifanyika basi itapatikana kwenye YouTube channel hii hapa. E bwana, hii ni Udom CoEd TV. Make sure una subscribe this channel. Tell a friend, amwambie friend, lazima tukae kitaalamu, stay conscious. Always tunajua conscious people always behave in a conscious way. Tunashukuru sana serikali ya Rais Desbert Matanda imeleta hichi kitu na mpaka sasa hivi matukio yote kama ulivyoyaona, na uendelee kuyaangalia kwenye Udom CoEd TV. Kwa jina naitwa Ima Sadala, balozi wa Mvumi, na mimi ni waziri wa habari, mawasiliano na usafirishaji, kitivo cha elimu at the University of Dodoma. Over.